Dira ya michezo kwa siku ya leo inaanza kwa kuangazia mabingwa watetezi wa taji la UEFA Champions League ambao licha ya kushinda goli 1-0 mbele ya PSG katika mchezo wa robo fainali ya pili, ndoto zao za kutetea taji hilo zimekwama mazima. Bao la ushindi la Bayern Munich lilipachukwa na Eric Maxim Choupo-Moting katika dakika ya 40 na kufanya aggregate kuwa 3-3 kwa sababu mchezo wa robo fainali ya kwanza PSG ilishinda kwa magoli 3-2. PSG inaonolewa na kocha mkuu Mauricio Pochettino inasonga hatua ya fainali kwa faida ya bao la ugenini. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Parc des Princes, Neymar aliibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Na nusu fainali PSG inaweza kukutana na Manchester City ama Borussia Dortmund. Na katika tetesi za usajili, kocha wa Tottenham Hotspur Jose Mourinho anapanga kumsajili kiungo wa Ubelgiji Marouane Fellaini mwenye umri wa miaka 33 ambaye pia alikuwa chini yake katika klabu ya Manchester United. Fellaini kwa sasa yupo katika klabu ya Shandong Luneng ya nchini China tangu Februari 2019 alipoondoka Manchester United. Kwingineko, mabingwa wa Ufaransa klabu ya Paris Saint-Germain wamefanya mawasiliano na wawakilishi wa mshambuliaji nyota wa Liverpool Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 28 ili kumsajili mchezaji huyo tegemezi wa klabu hiyo na timu ya taifa ya Misri, na pia bado timu hiyo inajadiliana kuongeza mkataba wa mshambuliaji wao Muingereza Theo Walcott katika uwanja wa St Mary's. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 kwa sasa yupo kwa mkopo wa msimu mzima katika klabu ya Everton. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Rajabu Mzeru, Mlimani TV, Elimu Kwanza.